Tukiwa tunasonga katika simulizi yetu, ikiwa ni sehemu ya 9, simulizi yetu itwayo Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Tarimo, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Eligo. Nipende kukurejelea katika sehemu ya 8 ambapo tuliweza kuishia Hadrat akihamaki ikiwa mapolisi wakirudi tena katika nyumba yake na asijue ni nini cha kufanya na kitu gani kinaendelea. Tuendelee katika sehemu ya 9 ili kujua ni nini kilijiri. Safari hii hakutaka kukimbilia ndani, kwa maana alijua kabisa watu hao wamekuja kishali. Alijua kabisa kama ataingia ndani anaweza kupewa kesi ya kudharau jeshi la polisi. Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo kikuu, tumekuja hapa kwa ajili ya ukaguzi, hivyo tunaomba ushirikiano wako. Safari hii hawakufanya makosa, walijitambulisha na kuonyesha hati ya kukagulia. Hadrat alijiridhisha na sasa hakuwa na jinsi zaidi ya kuwapa ushirikiano. Waliingia ndani na kuanza kupekua huku na kule, na Hadrat hakujua ni nini walichokuwa wakikitafuta. Zaidi alibaki kuduaa tu. Walifungua makabati, kama haitoshi wakaingia mpaka chini ya uvungu. Hakuna dalili yoyote ya kuwepo kwa bidhaa hizo haramu. Cha msingi tuende na huyu huyu mwanamke kituoni ili tukamhoji zaidi. Maneno haya yalimchanganya Hadrat sana na kutamani kama mumewe angekuja kuokoa jahazi. Polisi hao hawakuwa na masiala, walimwambia afunge milango kisha waondoke. Hadrat ilimlazimu kutii amri, na baada ya muda mfupi walifika kituo cha polisi. Alikabidhi vitu vyake kaunta. Kwa mara ya kwanza maishani Hadrat aliingia mahabusu huku akiwa hajui kosa lake ni nini. Roho ilimuuma sana na machozi yalikuwa akimlengalenga. Baadaye alikuja polisi wa kike na kuanza kumuhoji. Naitwa Inspector Stella, nitaomba ushirikiano wako kwa maswali nitakayokuuliza. Hii itasaidia wewe kuwahi kutoka humu. Hadrat alimwangalia kwa jicho la hasira, akavuta pumzi ndefu na kumwambia, sawa, na kusikiliza. Wewe na Kalimu una mahusiano gani? Ni wanandoa. Unajua mume wako anajishughulisha na kazi gani hapa mjini? Sijui. Unawezaje kuishi na mwanaume ambaye hujui kazi anayofanya? Hivi Afande Stella, unanioji maswali mengi sana, lakini nilitarajia utaniambia ni nini unahitaji kutoka kwangu. Kwa maneno mengi, kosa langu ni lipi? Ili hayo maswali yawe na lengo la kupata hicho mnachokitafuta. Kwa kifupi, mmeo anajihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Maneno haya yalizidi kumkata maini Hadrat. Sasa alivuta taswira na kuanza kukumbuka majibu ya mume wake kipindi alipokuwa akitaka kujua anafanya biashara gani. Akakumbuka mume wake alimwambia kuwa yeye anafanya biashara zinazoitwa Mission Town, yaani mishemishe mjini, kitu chochote chenye kutoa pesa yeye anafanya. Kimya kilitawala kwa muda, na Hadrat alionekana kuyatafakari sana hayo maneno au tuhuma kwa mumewe. Sasa dada yangu Stella, kama tuhuma nijue mume wangu, iweje nikamatwe mimi? Maana sielewi eti. Lengo sio wewe, lakini utakuwa na kosa kubwa sana kama unaishi na mwanaume hujui anafanya kazi gani. Si nishakwambia kuwa ni mfanyabiashara ya magari, viwanja na nyumba. Kwa kifupi, yeye ni dalali mkubwa sana anayedili na biashara kubwa kubwa. Unadhani kwa kazi hiyo ya udalali anaweza kuwa na mali nyingi kiasi hicho? Inawezekana, maana pesa huzaa pesa. Akipata pesa huko basi huziendeleza na kufanya aonekane na pesa nyingi. Je, amewahi kuja na mzigo wowote akakwambia uhifadhi? Hapana, mizigo yote inakuja nyumbani huwa naifungua na kuikagua. Kwa kweli sijawahi kuona hayo madawa mnayoyasema. Sawa, asante kwa ushirikiano. Utaendelea kukaa ndani mpaka mumeo atakapokamatwa au atakapoamua yeye mwenyewe kuja. Afande Stella aliongea na kuondoka. Hadrat alirudishwa kwenye chumba cha awali. Sasa hali yake ilikuwa ikitafakari kila jambo ambalo walizungumza. Aliona kabisa kuwa kulikuwa na hatari mbele yake. Alishindwa kuelewa kwa nini mume wake alimficha kuwa anafanya biashara za namna hiyo. Muda ulizidi kwenda na mpaka ikawa imefika jioni.
Baadaye alifuatwa na kutolewa. Aliambiwa kuwa tayari mumewe alikuja na kumwekea dhamana na tayari walishaenda nyumbani kukagua tena. Ikawa kinyume chake, Hadrat aliachiwa na mumewe alilala ndani kwa uchungu zaidi. Hadrat alirudi nyumbani na tayari alishaanza kuwa na wasiwasi sana, maana mapambano dhidi ya madawa ya kulevya yalishashika kasi. Serikali ya awamu hiyo iliamua kulivalia njuga jambo hilo, hasa baada ya kuonekana imeshindwa kupambana na kuzuia biashara hiyo kwa muda mrefu. Usiku huo ulikuwa ni usiku mrefu sana kwa Hadrat, kwa sababu aliwaza na kujiuliza maswali mengi sana. Aliona kabisa huo ni mtihani mkubwa sana kwenye ndoa yake. Alifikiria pia ujauzito aliokuwa nao na kuona huenda ikawa changamoto kwenye maisha. Asubuhi ilivyofika, dada yake alikuja ili kuongea naye. Aliongea naye kwa marefu na mapana na akamwambia asiwe na wasiwasi kwa sababu hizo ni tuhuma tu. Baada ya maongezi, kengele getini iliita kuashiria kuwa kulikuwa kuna mtu akigonga. Hadrat alitoka na kwenda kusikiliza ili kujua ni nani aliyekuwa akigonga. Walikuwa ni vijana wawili ambao Hadrat alizoea kuwaita shemeji. Walimwambia kuwa wameshampata Boss Kalimu, hivyo ajiandae kwa sababu huyo hana longolongo, akifika tu hapo polisi wenyewe watatetemeka. Hadrat hata kuelewa, akabaki ameshangaa tu. Shemeji, jiandae bwana, acha kushangaa shangaa, tunataka tukamtoe mumeo faster. Sawa, haina shida, karibuni basi ndani. Hatuna haja ya kukaa, tunakupa dakika 5 tu. Hadrat aliingia ndani na alimueleza dada yake kilichokuwa kimejili. Haraka haraka kama chizi, safari kuelekea huko ilipoambiwa ilianza. Lakini cha kushangaza, walipita kituo cha polisi na kuzidi kusogea mbele. Hali iliyomtia wasiwasi Hadrat na kushindwa kuelewa watu hao wanampeleka wapi. Je, ni nini kitaendelea? Ilikuwa ni sehemu ya 9 simulizi yetu nzuri iitwayo Nipende Tena, iliyoandikwa na Eliado Talimo, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Eligo.